Shetani alipoona kwamba mwanadamu amepewa mng'ao na utukufu wa kiungu, lakini pia akaona kwamba mwanadamu na yeye ataishi milele. Biblia inasema shetani akaona wivu kwa habari ya ile mbingu ya wanadamu pale Eden. Kwa hivyo shetani akaenda pale Eden kwa habari ya kuweka giza juu ya mwanadamu, lakini pia akaweka mauti kwa mwanadamu. Haleluya. Shetani alipofika pale, cha kwanza alimtolea ile nuru mwanadamu. Alivyomtolea mwanadamu ile nuru, mwanadamu sasa akawa hana nuru tena. Alipojiona na nuru, kwa hivyo giza ndio likaingia Edeni. Ndio sasa ule mstari wetu unaosema kwamba wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, anaongelewa Adamu na Eva, ambayo ile nchi, Biblia inapotamka nchi inaongelea ardhi. Kwa hiyo inapoongelea ardhi inaongelea ardhi ya sehemu yote. Anasema hao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Kwa hivyo walipoondolewa ile nuru ya kiungu, kwa sababu walikuwa na sura na mfano wa Mungu, wakajificha, giza likaingia. Lakini ile giza lilikuja na kitu kinaitwa uvuli wa mauti. Ulivyowakalia mwanadamu alikuwa asife. Kama ilivyo Eva kuchomolewa kwenye ubavu wa Adamu, ndivyo na sisi ongezeko letu kwenye ulimwengu ingekuwa hivyo. Haleluya sana. Sasa alipoondolewa ile nuru ya kiungu na akawekewa mauti, alipowekewa mauti mwanadamu akawa tena kwenye nafasi ya kiungu hayupo. Bwana atukuzwe sana. Akawa tena kwenye nafasi ya kiungu mwanadamu hayupo kabisa hapo. Alipokuwa pale, ukumbuke, alipokuwa anafanana na Mungu, ana sura ya Mungu. Biblia inasema hivi, majira ya jioni Mungu mwenyewe alikuwa anakuja Edeni, wanakutana na miungu unaitwa Adamu na Mungu anaitwa Eva. Hakukuwa na mashaka pale, kwa sababu wote ni miungu. Halo? Alipoondolewa ule uungu na ikaingia mauti, Adamu akawa tena hana uwezo wa kukutana na Mungu kwa sababu ana mwili wenye mauti. Na Mungu hakunaga mwenye asili ya kiungu mwenye mwili wa mauti. Kwa hivyo Mungu sasa anakuja Edeni kumtafuta Mungu mwenzake, hamuoni, hakuweza kumuona. Na ndiyo tangia pale haitawezekana, haiwezekani tena mwanadamu yeyote akamuona. Lakini kama sio ile mauti iliyoingia na lile giza pale Edeni, ingekuwa Mungu tunamwambia tu, Bwana uko wapi? Niko hapa leo, Yesu langu la uzima. Anakuja tunapiga story, halafu anaondoka. Lakini baada ya ile mauti kuingia, mwili huu wa nyama hauwezi ukakaa hivi na Mungu, kwa sababu huu ni wa mauti, lakini wa Mungu ni wa umilele. Lakini ule aliowekewa Adamu na Eva mwanzo pale Edeni ulikuwa ni wa umilele. Haleluya. Haleluya tena. Sasa tunaongelea, ujue tuko kwenye Christmas, tunaongea kwa nini Yesu amekuja na akazaliwa. Haleluya. Haleluya tena. Wakristo wengi wanasema kuna nafsi tatu za Mungu. Hata mimi sikukatalii. Kwamba kuna nafsi ya Mungu Baba, kuna nafsi ya Mungu Mwana, lakini kuna nafsi ya Mungu Roho. Na mimi pia sikukatalii. Lakini jioni ya leo na mimi nataka niongelee jambo lingine nitakalofungua zaidi ufahamu wako. Sikia nikwambie, unaponiona mimi Mdoe mimi hapa, lakini ukisikia haya maneno ya Mdoe, lakini ukisikia roho ya Mdoe, ni Mdoe mwenyewe. Yaani unaponiona mimi hapa Mdoe, leo mimi nikikutukana wewe, ukienda kunishtaki, huwezi kwenda kushtaki maneno ya Mdoe. Ukienda pale polisi unasema Mdoe kanishtaki. Polisi na wao wakija hawawezi kushika maneno yangu, wanashika Mdoe. Tuko pamoja pale? Haleluya. Kwa hiyo umenielewa sasa? Okay, kikao kikakaliwa mbinguni kwenye kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 8. Aliposema kwamba ni mtume nani badala yangu aende. Wakati kikao kinakaliwa, Biblia inasema malaika wote walikuwa kwenye ile halaiki.
Wamekaa hapo sasa, hao malaika wanasikiliza zeo, kiti cha enzi kinasemaje? Anasema ni mtume nani aende badala yangu akamuokoe mwanadamu aliyeingiliwa na giza la mauti, lakini aliyeondolewa umilele. Ni mtume nani? Biblia inasema mbingu ikawa kimya. Kwa hivyo hata malaika wenyewe hawakuweza kwenda kuanda kupambana na shetani aliyeleta giza na mauti. Mbingu ilipokaa kimya, Biblia inasema hivi, nikasikia sauti ya mmoja katika kile kiti cha enzi ikisema, nitume mimi Bwana. Kuna kafumbo ka ajabu sana pale. Eti Yohana anasema sauti alisikia kwenye kile kiti cha enzi. Anakaaga nani? Lakini kwenye hiyo kiti cha enzi kuna sauti inasema, nitume mimi Bwana, nitakwenda badala yako.
Amen.
Sauti imetoka kwenye kiti cha enzi. Okay. Lakini Mungu akaona kwamba huyu mwanadamu ambaye ameshatoka ule uungu, nikimwendea kwa namna ya kiungu mawili, atakufa kabisa, hataonekana, kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza kutazamana na Mungu. Mwanadamu mwenye mwili wa kibinadamu anayeweza kutazamana na Mungu ni mwanadamu aliye na sura na mfano wa Mungu, kama ule mwili aliokuwa nao Adamu na Eva kabla ya mauti kuingia Edeni. Haleluya tena. Sasa Mungu anaangalia ni mtume nani, akasema nitume mimi. Okay, lakini utaendaje? Wewe uliyetoka kwenye kiti cha enzi utaendaje? Ukakaa naye ukamwambia mwenzangu, hii njia ni ya upotevuni, nenda kwenye njia haki. Ukienda kama umetoka kwenye kiti cha enzi, ukienda kwa umbo la kiungu, mwanadamu atakimbia. Mwanadamu hataweza kukaa naye karibu kwa sababu ana sura ya nini? Ya kiungu. Asifiwe Yesu tena. Asifiwe Yesu tena. Chakupe story moja. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mcha Mungu huko. Ilikuwa ni nchi gani ile? Kwenye nchi moja Australia. Yule mtu alikuwa ni mcha Mungu kweli kweli. Sasa Australia wana nyumba za vioo. Haleluya. Alipokuwa ndani kwake akawa amekoka moto. Lakini huyo mtu ni mcha Mungu sana. Alipokuwa amekoka moto, Biblia inasema, ile story inasema alipokuwa amekoka moto, anasema akaona ghafla ndege akaja. Ndege alipokuja akaparamia kile kioo, lakini akawa anatetemeka kwa ajili ya nini? Ya baridi. Yule mtu akasema, da, hivi nikimwambia aje tuote moto atanielewa? Lakini atakubali? Anasema aliposogelea dirisha akafungue, ndege akapararaka akaondoka. Akaenda kukaa kwenye moto tena. Yule ndege akaja tena, dirisha liko wazi, akakomea kwenye nini? Kwenye dirisha. Kisa ni nini? Anamuogopa mwanadamu. Hello. Sasa yule mcha Mungu anasema hivi, right, kama na mimi ningekuwa na sura na umbo kama la huyu ndege, ningeenda nikamwambia rafiki yangu, njoo uote moto. Yule ndugu ikabidi yeye atoke pale kwenye moto, akaenda chobingo akakaa huko. Alipoondoka yule ndege akaja kwenye ule moto akaota. Akaota. Yule ndugu akawa anamchungulia, akimuona ndege anaparamika anaondoka. Sasa ni mcha Mungu huko anatamani ndege naye aote moto, lakini atakaaje naye karibu? Hawafanani. Kikao kimekaa mbinguni, kina design nani atakaenda kukaa na mlevi wa banana wa Rungwe? Nani atakaenda kukaa na mchawi wa Rungwe? Wakae pamoja, amwambie wokovu ni huu. Wamekaa huko wakasema hapana, mlevi mwenyewe ameshaondoka kabisa katika hali ya mwili wa kiungu, tafutie mwili wa nyama kabisa ndio uende. Okay, wakasema hivi, sawa, tutampeleka, lakini ataendaje huko ulimwenguni?
Wakasema tukitafuta mwanamke ambaye ameshawahi kumjua mwanaume, wanasema alichochora mahali, ule utukufu, sina watu hapa leo mimi, ule utukufu hautafanya nini? Hautatimia. Wakasema cha kwanza tutafute mwanamke ambaye hamjui mume, atakayeweza kumweka ndani ya hilo tumbo ni nani? Roho akasema ni kazi yangu, niliweza kuliondoa giza juu ya vilindi vya uso wa maji. Naweza nikaingia mahali ambapo pako sidi, nikatawanya, nikaweka mtu hapo. Wako hawa. Haleluya. Wako hawa watatu wanashauriana. Anasema hivi, aende. Nani aende? Anasema hapa tuende kwa, aende huyu wa katikati ambaye yeye huwa anaweza akajibadilisha. Huyu akajibadilisha. Ndio pale sasa unasikia kwenye Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwapo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Akasema wala pasipo yeye neno hakuna chochote kilichofanyika. Mstari wa 14 anasema hivi, naye neno akafanyika mwili. Naye neno akafanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amefanya changing huyo jamaa. Alikuwa ni neno kabisa, lakini akaingizwa na Roho wa Mungu ndani. Huyu Roho wa Mungu aliweza kuingiza nuru katikati ya giza na vilindi vya maji. Sio walikuwepo jana wanaelewa hao? Kwa sababu Biblia inasema nalo giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Bwana akatua juu ya vilindi vya maji. Kwa hivyo Roho wa Mungu alipotua alitawanya giza akalitupa kule. Halafu akakaa pale ndani, ikaonekana nini? Nuru. Akamchukua huyo neno akaweka ndani ya tumbo la nani? La Mariamu. Haleluya. Acha nikwambie kitu cha ajabu sana kilifanyika. Ingekuwa kama angeachiwa tu Yusufu, yeye ndiye akaitungisha hiyo mimba, leo hii tungekuwa tunasujudia ukoo wa kina Yusufu. Leo hii tungekuwa tunasema isee, katika ukoo kuna nikasalimia kwenye ukoo wa Mwokozi Yesu. Yusufu mwenyewe hana chake, Mariamu mwenyewe hana. Nitamuuzi mtu hapa. Hapa najua nitamuuzi mtu hapa. Hapa kuna mtu atauzika hapa. Wale ambao wanajua Mariamu ndio mwenye chake. Hapa hakuna mwenye chake kati ya Mariamu wala Yusufu. Mwenye chake Biblia inasema ni Roho. Ni Roho Mtakatifu. Huyu ndiye aliyeambiwa tu Mariamu alipata salamu, Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo wako umebarikiwa. Tazama Maria alipoambiwa salamu akasema, salamu hii salamu ya namna gani? Wewe vipi watu wakutana baba unaniambia salamu hizi za namna gani? Akamwambia usiogope Mariamu, tazama utapokea mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema Mungu ni Roho. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe Mungu alikuwa katika hali ya uungu, akatoa akadairuti, akaja katika hali ya umbo la kibinadamu kabisa. Ukisoma Wafilipi pale, Wafilipi 2 mstari unafikiri wa 10 na ngapi? Wafilipi 2:12, Wafilipi 2:16 anasema hivi, anasema na kule kufanana na kule kuwa namna ya Mungu hakuona kuwa kwa thamani kule kufananishwa na Mungu, bali akajinyenyekesha, akatwaa namna ya utumwa,